Sisi kama wana DSJ tumefurahi sana, tumepata mambo mapya ambayo tunaamini yataweza kusaidia katika maisha yetu. Mwanzoni nilisema si wanafunzi tu, hata sisi leo tumeungana kwa pamoja kwenye chakula hiki ambacho tumeanza nacho asubuhi mpaka jioni hii ya leo. Lakini kwa niaba ya chuo naomba niwashukuru wanafunzi ambao mwanzoni sikuweza kufahamu kama wanafunzi wametoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na sehemu zingine. Tunawakaribisha sana DSJ, nyinyi ni rafiki zetu. Lakini pia niseme tu kwenye ile hali ambayo kidogo tulikuwa kama tumelalala, sasa tunaomba na sisi pia kwa nafasi yetu tuliokuwa nayo, wanafunzi wetu sasa muamke, muanze kuzifuata fursa mahala pote zilipo. Ukisikia mtu kaelimika, sio darasani tu, ni kuzifuata fursa, kusoma vitabu, kuwasikiliza waliotutangulia. Lakini naamini leo tumepata kitu kikubwa sana. Nishukuru serikali ya wanafunzi DASJOSO, hasa rais ambaye leo hayupo hapa na amewakilishwa na personal secretary wake Olumala. Kijana wetu yuko pale, nyosha mkono ulipo. Geukia njoo hapa kidogo wakuone. Huyu kijana anafanya kazi kubwa sana. Ni mdogo kwa umbile lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa ujumla mimi ananifurahisha sana. Hata nilipokuwa naye safari, nimeenda naye Arusha huko Tarangire mpaka sehemu zote. Amekuwa kivutio kikubwa sana. Sisemi yeye, hata wengine, lakini amekuwa kivutio kikubwa sana kwa uwezo wake aliokuwa nao. Nafikiri kwa hii semina sasa imekujenga na wewe sasa anza kutembea. Tembea mule unakotembea. Lakini pia kama nilivyosema mwanzoni, tuna vipaji vingi sana DSJ. Kwa semina hii inafanya kama uamsho vile, vitaamka vile vipaji. Kuna DJ Ali, MC mzuri kabisa wa DSJ. Kwa sauti yake na kijana wetu pale, hebu nyosha bwana mkono. DJ mwingine yuko kule na mtangazaji maarufu kabisa. Tuna vipaji vingi sana. Lakini pia naomba nimshukuru waziri wa elimu ambaye amefanya kazi kubwa sana. Nyosha mkono. Naomba simama. Amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hii semina inafanikiwa. Lakini alikuwepo dada yetu Lilian Nyangisa ambaye sasa bahati mbaya hayupo toka juzi jana, nafikiri usingizi ulikuwa haupatikani, alikuwa anahangaika sana. Kwa bahati mbaya ametoka, lakini ningependa pia mngeweza kumuona. Nashukuru sana kwa ujio wenu jamani. DSJ endeleeni kushika mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Na sasa kwa heshima hii naomba sasa nimkaribishe Johnson Soa ambaye ni coordinator of studies aweze kusema maneno mawili matatu, ili baada ya hapo sasa nafikiri atakuwa anafunga. Asanteni sana. Basi sasa karibu.
Sasa wakati niko mdogo nilikuwa naambiwa wazee wakishaongea hauna haja ya kuongea tena au huruhusiwi kuongea tena. Sasa naona mzee ameongea hapo, alafu ananiruhusu mimi kijana mdogo. Sasa yote kama amemaliza, kwa sababu ni mzee, lakini mimi niwashukuru sana. Kuna kijana mmoja aliuliza, vijana wa DSJ tunakwama wapi? Sasa mimi sisemi vijana wa DSJ, mimi nasema kwa vijana wote mnakwama wapi? Tatizo la vijana ni kutaka mafanikio ya haraka.
Hiyo ndio tatizo. Na tatizo la vijana ni kutojishughulisha. Hiyo ndio tatizo. Na tatizo lingine ni kukosa discipline kwenye kile anachokifanya. Hiyo ndio tatizo. Lakini naamini semina hii imewajenga kama alivyosema hapa kwamba muamke sasa. Yaani hakuna mtu ambaye amezaliwa kufeli. Wote waliozaliwa walizaliwa kwa ajili ya kushinda, na kila alichokuleta duniani Mungu alikuleta kwa makusudi yake. Vitabu vya Biblia vinasema kila mtu ana kipaji chake. Kwa hiyo onyesha kipaji chako, watu watakuona. Kwa usisubiri mtu akuite tu from nowhere. Anza kuonyesha kipaji chako, anza kuonyesha uwezo wako. Niwashukuru sana wageni waliokuja, Luvanda, Lydia, na wale wengine wote, vijana wengine huku, Dr. Pombe Joseph Magufuli pale na bodyguard wake pale, kule meza ya muziki, na wote walioshukuru, tuwashukuru sana. Karibuni tena na tena na siku nyingine, na huu sio mwisho. Asanteni sana na tuwatakie kila la heri na poleni kwa yote yaliyotokea. Asanteni sana.